Bojelokaba, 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 then I working for the for, you work your body for. You lose your money to somebody did you know before? This is not my fault. Is that what I thought? If you marry, you can cheat it, but you never know. Say awete bingwete, ochanganete bindeke, ombungelepe nombe ebeto bense awete bobembe balote da bon.
Kirui Wembege nite tena Malkia. Nilikuwa siyajui mapenzi, yeye ndo alonifundisha ama kweli wanaume washenzi, amenikomesha. Nilimpa chochote alichokitaka.
Wagwan my people, what's up everybody? Mambo ni aje Afrika, mambo vipi Tanzania, mambo vipi Amerika, mambo vipi Nyaru Kempo. Hii hapa ni ile time ya ule uchambuzi wa zile story mbili tatu on air ya Alobo Vibes TV. Na leo bwana, story si nyingi sana, lakini story iliyoko sasa hivi kitaani ni kuhusiana na Nyago, Dogo Zuu, alafu rapper Emoda, alafu Follow Bugatti Kapulu Matete. Mwanzoni nimekuachia kabisa story mbili, nimekuachia video mbili ambazo zimeweza kufanya maajabu yake pale YouTube, na ukizilinganisha kwa siku moja imemzidi mwenzake siku moja kuachiwa kwake. Yani Dogo Zuu ameachia visualizer yake before ya Emoda Papa. So kumekuwa na majibizano, kauli tata baina ya Nyago na Emoda Papa, ambapo Emoda anadai hawezi kushindanishwa na mtoto wa kike. Na hii ndio screenshot aliyoshare Nyago kupitia status yake ya pale WhatsApp. Emoda Papa akiwa anajitetea, ni tafsiri hivyo, anajitetea. Mimi nitaisoma alafu mwenyewe utatafsiri. By the way, mimi nimetafsiri kama anajitetea fulani hivi. Nyimbo yake ni kubwa na ikubali mwenyewe, na sikutegemea kutembea hivi. Hata hivyo, ila kunishindanisha na demu, acha hizo wenge kaka. Kuna nafasi nitakuuliza ni aje Nyagoma? Alafu akaweka emoji fulani vya kucheka, lakini huku Nyago naye akijibu akisema kwamba anakubali kazi, kelele nyingi, na emoji moja ya kucheka. So nitakusomea nukuu alizoziandika Nyago na nitakusomea nukuu alizoziandika mzee mzima Emoda Papa. So utafanya difference kubwa sana hapo ya vita ambayo iliyoko katika kupush kazi hizi mbili tatu ambazo zinaendelea. Lakini mpaka sasa ninavyoongea na wewe na ninavyokupa voice over hii, K16 zinahusika sana kwenye track la Dogo Zuu, lakini pia na K12, yani sawa sawa na watazamaji 16,000, alafu huku kuna watazamaji 12,000. Huku ni muda wa siku tatu, lakini kwa Dogo Zuu ni siku 4 ambazo track hizo zimetofautiana. Kwa kuna mmoja ana advance fulani hivi ya views wengi. Lakini Nyagomeni yeye amedai kwamba wasingeweza kupata views hizo baada ya kukaa chini na kumdisi yeye kwenye wimbo huu. Wewe unahisi ni mstari gani ambao wamemdisi Nyago kwa 100%? Lakini pia nimemsikia kwenye kurapu pale Emoda aliweza kumtaja mzee mzima Nyagomeni. So na nukuu walichokuwa akishare kwenye status, lakini pia nitaziweka hapo kwenye screen na utakuwa unaziona pia. Nyagomeni alianza hivi: sawa Emoda, views unapata, lakini mtaani watu wanadai kwamba umezima. Unajua hilo? Sasa sielewi tambo zako ni za nini? So baada ya kijembe hicho, Emoda Papa naye alijibu kama hivi: Nyagoma anataka nini na Firauni huyo? Emoji moja ya kucheka. Soon ataisha kuposti hizo screenshot. Lakini Nyagomeni pia upande wa pili naye akajibu kama ifuatavyo: miaka nenda miaka rudi, kila atakayekuja mnamlinganisha na mimi. Akaendelea kusema hivi: kila mwaka ni mahit toka nianze kuitwa Nyago, ninaweza kuweka kila kazi hapa, mnajua hivyo. Lakini pia akaendelea kutiririka akisema hivi: utakuja kusikia jina la msanii yoyote kwenye wimbo wangu, ila nyie kutwa mna niimba kwenye nyimbo zenu. Emoji mbili za kucheka. Mara Nyagoma, wengine Baba Mbochi. Haya, sikilizeni ngoma zangu sasa, hakuna niliyewahi mtaja na haitokuja kutokea mimi kwenda kuimba studio kwa ajili ya mtu. Emoji moja ya kucheka. Alafu akaendelea kusema mnalipa pesa ili kwenda kutaja jina langu. Emoji mbili za kucheka pia. Akaendelea kutiririka tena kama ifuatavyo. Unajua Nyago ni mtu ambaye akiongea anaongea kweli.
Kwa hiyo ninakusomea yote aliyoweza kuyaandika, lakini sasa hivi ukipita kwenye status yake pale utaweza kuvikuta, kwa sababu mshikaji ni mtu ambaye watu wakisha view 400 700 hivi anapotea moja kwa moja. So aliendelea kutiririka kama hivi. Kila mwaka Nyago anabebwa na wasanii wake. Cha ajabu hawa wasanii wakitoka kwangu wanakuwa wanasikiliza wenyewe. Emoji mbili ya kucheka. Sijui alikuwa anataka kumaanisha nini, au wanakuwa wanajisikiliza wenyewe, I don't know. Bob sasa hivi ana jina kuliko wasanii wangu wa zamani. Tulia wewe, bila kolabo hakuna kitu. Na baadaye akayasema hivi kwa mwisho kabisa, kwa kufunga nukta, nyimbo ya kina Farao wameniimba mimi tu, ndo maana wamepata views, bila hivyo msinge toboa, ila haka katoto kudadeki kanakosa adabu sana. So Nyago naye, I mean Emoda naye kumradhi, aliweza kujibu kama ifuatavyo. Kwanza kabisa alishare screenshot ya views ambazo wimbo wake umefikisha, lakini pia akashare screenshot ya wimbo wake wa zamani watu wanataka niseme. So unaweza ukaipitia pale utakuta kuna views kadhaa ziko pale. And then baadaye akapost maneno yafuatayo akisema, nilikuwa nawalindia kempu mazee, toka nitoke mumeyumba sana, ndio maana nikawaambia hakuna kama mimi mkali wa kibembe. Emoji moja ya kucheka, alafu akasema mtanijengea sanamu hakika. Na mwisho akaandika yafuatayo, hakuna kunilinganisha hata mmoja, ni pap pekee ni mwamba, uliza madogo watakwambia, kama hauna mchango tena ni umebaki kujitafuta. Mwisho wa kunukuu kazi zote. So right now unaweza ukapitia kazi zao, zina ushindani mkubwa pale YouTube, na katika kazi zao zinaendelea mashindano makubwa sana. So yatakayoendelea kujiri baina ya Emoda na Nyagoman tutadili na wewe, lakini naacha swali kwako wewe ndugu mpenzi mtazamaji wa Alobo Vibes TV. Je, ni sahihi kwa rapa Emoda kulinganishwa na Bimdada ama Malkia Dogo Zuu, ama ni propaganda tu za Nyago kutaka track lake liendelee kuwa kubwa, ama track ya Bimdada endelee kuwa kubwa, ama Nyago ni msanii peke yake ambaye anajua namna gani vipi ya kupromote msanii ama namna gani vipi ya kumbrand msanii wake? Lakini ukichunguza zaidi sana huwezi kumuona Diamond akiendelea kumpromote Zuu kwa sababu Zuu mwenyewe ashajipata. So right now Nyago anaendelea kumpush mshikaji ambaye ni Dogo Zuu. So una lipi la kucomment kwenye comment section? Basi niachie hapo, alafu tutaruka nalo. Hii ni Alobo Vibes TV, zinasakwa popote zilipo, tunakuletea wewe mwasisi ambaye unatufanya sisi tuendelee kuvimba pale kitahani, lakini pia tunaendelea kuifanya kuwa fahari yetu sote, ambapo tunaendelea kusogezea taarifa zetu za wale wasanii wako unaowapenda wote katika yote, na zaidi ya yote ni kukuletea vyote katika vyote. Mimi ni Mr 911, lakini kama ulikuwa bado hujasubscribe, like, comment na kushare, basi unaweza ukafanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa kem kemu hapa Alobo Vibes TV. Hii ni fahari yetu sote.